US dollars.
Na mtazamaji, hiyo ni taarifa ambayo wanahabari wetu wa maswala ya biashara wanazidi kuiangazia kwa kina. Watakuwa nakuletea baadaye mwendo wa saa 9 hivi kwenye KTN Business Today na kuweza kutaarifu mengi zaidi kuhusiana na taarifa yake Patrick Njoroge. Hebu sasa tuelekee kule katika kaunti ya Garissa ambapo maafisa wa usalama wameimarisha msasa wa kukagua maeneo kadhaa na kuhakikisha kwamba wanaosafiri kupitia mji huo ni salama kwa taifa. Mwenzangu Hamza Yusuf yuko katika kaunti ya Garissa na sasa hivi anaarifu kuhusiana na jinsi ilivyo ama hali ilivyo katika kaunti ya Garissa ambapo wenyeji na biashara kadhaa zinafanyiwa ukaguzi. Hamza Yusuf, karibu sana kwenye taarifa za leo mashinani. Hebu tufahamishe mengi zaidi kutoka kaunti hiyo.
Asante sana mwenzangu Nicholas Wambua. Hii ndio barabara ambayo inaunganisha taifa la Kenya na Somalia, na mara nyingi utapata kwamba silaha mara nyingi huwa zinashikwa katika sehemu hii, na hii barabara inajulikana kama Kismayu Road. Kwa sasa tuko katika kaunti ya Garissa, sehemu ambayo wengi wanajua kwamba ndio sehemu ya kuingilia katika taifa hili, na utakuta kwamba mara nyingi madai ya silaha ambazo zinafanya labda utovu wa usalama ambazo zinatumika katika maeneo mengine zinapitia katika sehemu hii. Haya ni kulingana na vyombo vya usalama, japo kuna maeneo mengi ambazo silaha zinapitia, lakini mara nyingi utapata kwamba silaha nyingi ambazo zinatoka katika taifa la Somalia zinadaiwa kupitia katika sehemu hii. Ndio maana maafisa wa usalama kwa sasa unavyoona wako katika hali ya kupekua pekua abiria ambao wanaelekea katika jiji la Nairobi na hasa wale ambao wanaingia na wanaotoka katika jiji la Nairobi. Unavyojua ni kwamba wiki moja iliyopita silaha zimeweza kushikwa katika kaunti ya Garissa baada ya silaha hizo kuweza kutoka maeneo ya taifa la Somalia, hasa katika eneo la wakimbizi ya Dadaab ama eneo la wakimbizi ya Dadaab, baada ya vijana wawili kuweza kuzungumza na dereva na kisha kuwapeleka katika mji wa Garissa. Na baada ya maafisa wa usalama kuweza kufanya mazungumzo zaidi au kuweza kuhoji zaidi vijana hao walisema kwamba ndio ni watendi wa Al-Shabaab na walikuwa wametoka katika maeneo la Somalia, hasa eneo la Jubaland au mji wa Kismayu kuja kufanya utovu wa usalama. Na walikuwa wamesema kwamba nia yao kuu ilikuwa kuelekea katika mji wa Garissa na katika maeneo ya Mombasa au hata jiji la Nairobi. Na hivyo basi maafisa wa usalama waliona kwamba huenda ikawa ni utovu ambao utaleta shida kubwa sana katika taifa hili. Na tuliweza kuzungumza na vyombo vya usalama, hasa mratibu wa usalama katika sehemu hii ambayo anajulikana kama Mohamed Birik, pamoja na wakuu wa usalama kutoka eneo hili la kaskazini mashariki, na wamesema kwamba hatua hiyo ya watu hao kuweza kushikwa ulisababisha wao kufanya labda kushuku zaidi wale ambao wanaingia mji huu wa Garissa kila siku. Unavyoona hata ile mbwa ya kufanya labda kunusa vilipuzi vipo hapa siku ya leo, na wanasema kwamba si siku ya kwanza wameanza mikakati hii baada ya shambulizi la hoteli la Dusit D2 katika jiji la Nairobi wiki 3 zilizopita, wiki 2 zilizopita. Ni hali ambayo bila shaka imeweza kuleta taharuki kubwa humu nchini. Wacha tuweze kuzungumza na baadhi ya wananchi watueleze labda wanajisikia vipi hali ya usalama kuimarishwa katika kaunti ya Garissa. Ndugu, karibu sana kwenye KTN News. Unajisikia vipi labda maafisa wa usalama kufanya ukaguzi wakati kama huu? Labda inakuridhisha wewe kama Mkenya?
Tunafurahia kuona ambapo serikali yetu inachukua hatua ya kutulinda na tuko na furaha. Tukiona hivyo tunafurahia wenyewe.
Labda wengi wanasema kwamba maafisa wa usalama ni kujibandika tu, wanajibandika na hawafanyi labda ukaguzi wa ukweli. Kitu kama kile kinakuja kwa akili yako unapoona maafisa wa usalama?
Katika maafisa wa usalama vile wengi wanasema kujibandika ni sawa, lakini tukiona tunafurahia. Hatuna uhakika, lakini wenyewe tunafurahia.
Asante sana kwa maoni yako mzee. Tunaweza zungumza na wewe? Tueleze unajisikia vipi? Hajui Kiswahili. Asante sana. Labda wacha tutafute mtu mwingine. Labda unajisikia vipi ndugu yangu, labda kufanyiwa ukaguzi wakati kama huu?
Kukaguliwa na maafisa wa polisi, sababu ni jambo jema na inafaa endelee hivyo hivyo, sio leo tu, kila siku, kila siku ya mwaka, si ati siku moja moja kama kuna kisa ndio nafanya, ikuwe kila siku. Ndio.
Asante sana. Ni baadhi ya maoni ya wananchi kwa sasa baada ya kufanyiwa ukaguzi. Nicholas Wambua.
Watu hawa ambao ni abiria wanaoelekea katika mji wa Nairobi wanapanda gari hili na kisha kuweza kupewa nafasi ya kuendelea na safari yao. Hii ni baada ya ukaguzi wa kina kufanyiwa kwa takriban zaidi ya saa 30. Kwa hivyo ni hali ambayo bila shaka inashuhudiwa maeneo mengi, hasa katika eneo la Wajir na Mandera kwa sasa. Kulingana na mratibu wa usalama ama msimamizi wa usalama kutoka eneo hili la kaskazini mashariki, Mohamed Birik alisema kwamba watatuonyesha labda baadhi za silaha ambazo waliweza kupata majira ya saa 9 siku ya leo, au wataweza kutueleza zaidi hali ilivyokuwa katika sehemu hii, hasa masuala ya usalama baada ya labda mashambulizi kuweza kutokea katika mji wa Nairobi wiki mbili zilizopita. Wambua.
Wiki moja iliyopita, kumbuka kwamba kuna taarifa ya watu ambao walikuwa wakitoka eneo la Hosingo kule Somalia, na walipofika katika maeneo ya Hamei wakasema kwamba ama wakaamuru dereva kwamba asipite njia kuu. Je, maafisa wa usalama wanaangazia njia kuu peke yake ama pia kule vichakani wanaangazia hali ilivyo?
Na Mwambua, utapata kwamba hali hii ya kuimarisha usalama haiko katika mji wa Garissa pekee. Unavyoenda vitongojini au hata vijijini mwa mji wa Garissa, hasa katika maeneo ya mipaka ya Kenya na Somalia, utaona kwamba ukaguzi kama huu unaendelea. Maafisa wa usalama wameongezewa idadi ambao watashika doria katika maeneo hayo. Kumbuka watu hao walipoingia katika mji wa Garissa walikubali kwamba walikuwa na ile nia ya kutekeleza uovu katika taifa hili. Hata hivyo waliweza kupelekwa maeneo ambayo kwa sasa hatuwezi sema kwa labda mahojiano zaidi ya maafisa wa usalama. Kwa hivyo hali ilivyo kwa sasa inaonekana wanashika doria maeneo tofauti. Tuliweza kuongea na vikosi vya usalama ambao bila shaka wana dumu maeneo tofauti, na walisema kwamba hali hii kwa sasa inaonekana kuendelea maeneo tofauti. Wambua.
Asante sana Hamza Yusuf kutoka kaunti ya Garissa. Mtazamaji huyu hapo mwanahabari wetu akiripoti kuhusiana